بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير الهادي إلى صراط مستقيم، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول الحق تبارك وتعالى: وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Suratul Baqara aya nambari 232. Ni majlisi ya pili katika mwendelezo wa kuifasiri aya hii, ambapo kwenye majlisi ya kwanza tulifika takriban nusu ya aya. Kwa hiyo leo insha Allah taala huenda tukahitimisha sehemu iliyosalia katika aya hii, lakini kama ilivyo kawaida, awali tupate tarjama, tafsiri kwa ufupi, kisha tuangalie nukta ambazo wanachuoni wanazieleza katika mlango wa kusherehesha aya. Wa idha talaqtumun nisa, na mnapowataliki wanawake, fabalaghna ajalahunna, wakafika ukomo wa eda zao, fala ta'dhuluhunna, nyinyi mawalii na wasimamizi wa wanawake, fala ta'dhuluhunna, msiwazuie hao wanawake, an yankihna azwajahunna, kuolewa na wale waliokuwa waume zao, idha taradhau bainahum bilma'ruf, pale watakaporidhiana baina yao kwa wema. Tukaeleza kwamba aya hii ni agizo litokalo kwa Allah azza wa jalla kuwaagiza mawalii, wasimamizi wa wanawake kwenye ndoa, kwamba wasiwakataze wanawake wanaowasimamia kuolewa na wanaume ambao waliwahi kuwaoa wakawaacha mpaka eda zikamalizika. Inapotokea kama bado mlango wa ruhusa upo kwa huyu mwanamme kumwoa huyo mwanamke, bi maana kwenye talaka ya pili au talaka ya kwanza, basi ikiwa wanandoa wanaotarajiwa wataridhiana kwa wema, haifai kwa walii kumkatalia aliyeleta posa kumwoa huyo mwanamke anayemsimamia. Kwa hiyo leo kuna vitu vitatu vimesalia katika mwongozo huu wa Allah azza wa jalla. Kitu cha kwanza ni kwenye maneno ya Allah azza wa jalla aliposema, dhalika yu'adhu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Huu ni waadhi ambao Allah anawaidhi wale wanaomwamini Allah azza wa jalla na kuiamini siku ya mwisho miongoni mwenu. Dhalika, huo waadhi uliotangulia, katazo la Allah azza wa jalla kwa mawalii kuzuia ndoa za wanawake wanaowasimamia ikiwa wamesharidhia kuolewa. Waadhi huo yu'adhu bihi, anawaidhiwa kwa waadhi huo, man kana minkum, yule atakayekuwa miongoni mwenu, yu'minu billahi wal yawmil akhir, anamwamini Allah azza wa jalla na kuiamini siku ya mwisho. Kipengele hiki ni kama vile tunaelezwa na Allah azza wa jalla kwamba maelekezo yanayotolewa ndani ya Qur'an yanawahusu wote, madamu tu ni waja wa Allah azza wa jalla, ni viumbe wa Allah azza wa jalla. Lakini siku zote wanaonufaika na waadhi, iwe ndani ya Qur'an au katika sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni wale wanaomwamini Allah azza wa jalla na kuiamini siku ya mwisho. Ndio watu wanaonufaika na mawaidha ndani ya Qur'an, ndio watu wanaonufaika na mawaidha katika hadithi kadhalika za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi Wasallam. Ndio maana uslubu huu wa kuelekeza nasaha kwa yule anayemwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho kama ulivyotumika ndani ya Qur'an, kadhalika mfano wake umetumika kwenye hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni hadithi nyingi za Mtume alayhi salatu wassalam, anapotoa mawaidha anataja wasifu wa watu ambao wananufaika na mawaidha hayo, na miongoni mwa wasifu wao al-imanu billahi azza wa jalla wal-imanu bil yawmil akhir, ni kumwamini Allah azza wa jalla pamoja na kuiamini siku ya mwisho. Hadithi nyingi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, na hadithi mfano wa hizo. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba katika wale wanaonufaika na mawaidha ya Qur'ani na Sunna ni wale wenye kumwamini Allah azza wa jalla na kuiamini siku ya mwisho kadhalik. Ikiwa hivyo ndivyo Muislamu anapata fursa ya kujipima kwenye mawaidha yaliyopo ndani ya Qur'an pamoja na mawaidha yaliyopo bilkhusus kwenye aya hii. Inawezekana kila mmoja wetu hapa ni walii au anaweza kuwa walii, na walii hushikwa na hamia panapotokea kesi mfano wa hizi. Umemwozesha dada yako, labda imetokea hakuelewana na shemegi yako mpaka shemegi yako akamwacha dada yako, alafu inatokea eda imemalizika talaka ya kwanza au ya pili, bwashe anakuja anamposa tena dada yako, anakutaka wewe umuozeshe kama walii. Wengi katika mawalii hapa wanashikwa na mori, haijalishi dada kakubali au kakataa, lakini hasira za walii zinamuelekeza kwamba hapana, huyu msimkubalie, huyu si mtu. Hebu na wewe muonyeshe kwamba una mamlaka kwa huyu dadako. Unaweza ukasema ndiyo, unaweza ukasema hapana. Sasa hizi hasira zako Allah anakwambia kama kweli unamwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho, mawaidha haya, fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idha taradaw bainahum bilma'ruf, yatakubadilisha na yatakunufaisha. La utaendelea kubaki na msimamo huo huo hata baada ya kufikishiwa nasaha mfano wa hizi. Ina maana kwenye imani yako ya kumwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho kuna mashaka na kuna wasiwasi. Ndiyo maana Maqilu ibn Yasar kama tulivyoona radhiallahu ta'ala anhu, ambaye alimuozesha dada yake Jamila bintu Yasar, na baada ya kutalikiwa na eda kumalizika, Bwashe amekuja anamposa tena. Maqil akakataa, lakini baada ya kuteremka aya hii, fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idha taradaw bainahum bilma'ruf, Maqil ibn Yasar akasema alana qabiltu, hivi sasa nimekubali, nitamuozesha dada yangu kwa huyu bwana, madamu Allah katuelekeza hivyo, basi mimi nafuata maelekezo ya Allah azza wa jalla. Ni wangapi miongoni mwetu kwa sifa ya ujumla wamerudi chini katika misimamo yao baada ya kuambiwa Allah anasema hivi au Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema hivi? Tuachilie mbali hili katika mambo yetu ya kawaida, kwenye maisha yetu mmoja mmoja, kwenye maisha yetu ya kifamilia, kwenye maisha yetu ya kijamii, ni wangapi miongoni mwetu wameacha jambo fulani, labda aliona lina maslahi kidunia, litamtangaza zaidi, litamtunzia zaidi heshima yake duniani, lakini baada ya kuona maelekezo ya Allah azza wa jalla ni kinyume na msimamo wake, au maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam ni kinyume na msimamo wake. Ni wangapi miongoni mwetu waliacha misimamo yao ili wafuate kauli ya Allah azza wa jalla au wafuate kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Kama utayari huo hujawa nao na hujaufikia, unatakiwa uendelee kujitathmini katika imani yako ya kumwamini Allah azza wa jalla na katika imani yako ya kuiamini siku ya mwisho. Siku zote tunaeleza tunapopata fursa kwamba kwa nini vinakusanywa hivi vitu viwili katika kuhimiza watu kuwa watiifu na kukubali maelekezo ya sheria.
Kwa nini ni al-imanu billahi wal-imanu bil yawmil akhir? Wakati tunajua al-imanu billah wal-imanu bil yawmil akhir, hizi ni nguzo mbili kati ya nguzo sita za imani. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipotembelewa na Jibril katika sura ya binadamu, ambapo mara nyingi Jibril alikuwa anakuja katika sura ya Dihya ibn Malik al-Kalbi radiyallahu ta'ala anhu. Katika hadithi maarufu, hadithi ya Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alitembelewa na Jibril, lakini katika sura na muonekano wa binadamu. Akaja Jibril mpaka akakaa mbele ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akamuuliza baadhi ya maswali. Alimuuliza kuhusiana na Uislamu. Bwana Mtume akamwambia, Uislamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa tuqima as-sala wa tu'ti az-zaka wa tasuma Ramadan wa tahujja al-bait. Akamtajia nguzo tano za Uislamu. Akamwambia sadaqta, umesema kweli. Kisha akamuuliza kuhusiana na imani. Bwana Mtume akataja nguzo sita za imani ambazo ni antu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Kumwamini Allah, malaika wake, vitabu vyake, mitume wake, siku ya mwisho, na kuamini qadari khairi na shari, kwamba vyote ni mipango ya Allah azza wa jalla. Kisha akamuuliza kuhusiana na ihsan. Nini maana ya ihsan? Bwana Mtume akamwambia ihsan ni kumwabudu Allah kama vile unamuona, na ikiwa humuoni basi tambua yeye anakuona. Akauliza maswali mengine kuhusiana na kiyama na alama za kukaribia kwa kiyama. Mwisho akaondoka. Bwana Mtume akawauliza masahaba, mnamjua huyu ni nani? Wakasema hapana. Akamwambia huyu ni Jibril, amekuja kuuliza haya maswali ili kuwafunza nyinyi dini yenu. Ashahid, nguzo za iman ni sita: kumwamini Allah, kuamini malaika, kuamini vitabu vilivyoteremshwa na Allah azza wa jalla, kuamini mitume wa Allah, kuiamini siku ya mwisho, na kuamini qadari kheri na shari kuwa ni mipango ya Allah. Tutarudi hapa, lakini swali letu, kwa nini kwenye kuhimizwa kufanya kheri pakitajwa nguzo za iman mara nyingi hutajwa al-imanu billahi na al-imanu bil yawmil akhir? Kwa sababu wanasema ahlul ilmi, hivi vitu viwili vinamuhamasisha muumini kujitahidi katika kufanya kheri. Al-imanu billah inakuhamasisha kwamba hili ni agizo la Allah na Allah ananitaka mimi nitekeleze agizo lake. Al-imanu bil yawmil akhir inakupa motisha kwamba pamoja na kuwa ni agizo la Allah, lakini kuna siku ya mwisho nitakwenda kulipwa kwa kutekeleza agizo la Allah azza wa jalla. Yani aliyekuagiza yupo, anakusimamia, na malipo aliyokuahidi pia kuna siku utakwenda kulipwa. Lakini pia al-imanu billahi wal-imanu bil yawmil akhir, hizi ni nguzo nzito sana kati ya nguzo sita za imani. Hakuna shaka juu ya umuhimu wa nguzo hii ya kwanza ambayo ni al-imanu billah, kumwamini Allah azza wa jalla. Kumwamini Allah azza wa jalla kuna kusaidia kuamini haya mengine, sababu malaika ni viumbe wa Allah, si ndio? Vitabu vimeteremshwa kutoka kwa Allah, mitume wametumilizwa na nani? Na Allah. Kwa hiyo ukimwamini Allah azza wa jalla ni wepesi kwako kuamini malaika, maana ni viumbe wake. Ni wepesi kwako kuamini vitabu alivyoviteremsha, maana vimetoka kwake. Ni wepesi kwako kuamini mitume wa Allah, maana wametumilizwa na yeye.
Lakini pia ni wepesi kuamini mipango ya Allah, bi maana qadari ya Allah, kuwa khairi na shari yeye ndiye aliyepanga. Maana kumwamini Allah ni pamoja na kuuamini na kujua uwezo wa Allah azza wa jalla. Wal imanu bil yawmil akhir, na kuiamini siku ya mwisho. Yana imani hii na kufanya uendelee kudumu kwenye kuviamini hivi vilivyo tangulia. Ndio maana yanatajwa haya mawili, al-imanu billahi wal imanu bil yawmil akhir. Dhalika yu'adhu bihi, huu ni waadhi anawaidhiwa kwa waadhi huu. Man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote ambaye miongoni mwenu atakuwa anamwamini Allah azza wa jalla na kuiamini siku ya mwisho, hakika huyu ndiye atakayefaulu kwa mawaidha mfano wa haya ndani ya Qur'an. Tuparaze maana ya kumwamini Allah na maana ya kuiamini siku ya mwisho. Kwa mukhtasari, kumwamini Allah azza wa jalla ni kuamini mambo manne. Jambo la kwanza, kuamini kwamba Allah yupo. Kuamini kwamba Allah yupo, hii inaingia katika al-imanu billah. Jambo la pili, kuamini kwamba Allah ni mpweke katika uungu wake. Yeye ndiye muumbaji, yeye ndiye anayewaruzuku waja, na yeye ndiye anaendesha ulimwengu. Jambo la pili huu unaitwa uungu, na hii ndio misingi yake. Jambo la tatu, al-imanu bi uluhiyati, kuamini kwamba yeye pekee ndiye anayestahili kuabudiwa. Kila kinachoitwa ibada wa kufanyiwa ni nani? Ni Allah azza wa jalla. Lazima uliamini hili ili imani yako kwa Allah ikamilike. Jambo la nne, kuamini kwamba yeye ni mpweke katika majina yake na sifa zake. Laisa kamithlihi shay, hafanani na yoyote na chochote katika waja wake. Hii ndiyo maana ya kumwamini Allah azza wa jalla. Na la shaka imani hii ina matunda. Na tunapokuja kwenye kuiamini siku ya mwisho, yaumul akhir, siku ya mwisho, al-imanu biwujudihi, kwanza ni kuamini uwepo wa hiyo siku, kwamba ipo siku inaitwa siku ya mwisho. Na kuiamini siku ya mwisho kuna kusanya vitu kadhaa, ikiwa ni pamoja na kuamini maisha ya barzakh, kwamba kwenye maisha ya kaburi kuna moja kati ya mawili, neema au adhabu. Hii ina mahusiano na kuiamini siku gani? Siku ya mwisho, kwa sababu kila mmoja wetu anapokufa ni kama vile kiama chake tayari kimeshasimama. Ndio maana maisha anayoyaishi mmoja wetu ndani ya kaburi ni sehemu ndogo ya maisha atakayokuja kuyaishi baada ya watu kufufuliwa. Na hii ni kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliposema kwamba mtu ambaye ni mwema ndani ya kaburi anafunguliwa mlango wa pepo, inaingia hewa nzuri kutoka peponi. Na kila siku anamuomba Allah azza wa jalla, Allahumma aqimi saa, ewe Allah kisimamishe kiyama. Kwa nini? Ili aende kwenye yale malipo ya pepo rasmi. Kwa hiyo anaanza kupata harufu nzuri ya peponi, maisha mazuri ya peponi anaanza kuyaonja. Na yule ambaye ni muovu anafunguliwa mlango wa moto, unaingia katika kaburi lake mvuke unaotoka katika moto wa Jahannam, iyadhan billah. Alafu anaambiwa huu ni mwanzo tu, kiyama kikisimama utaona cha mtema kuni. Kwa hiyo mtu huyu siku zote dua yake, Allahumma la tuqimi saa, ewe Allah kicheleweshe kiyama kisisimame. Kwa hiyo katika maisha ya barzakh, kuamini maisha ya barzakh ni sehemu katika kuiamini siku ya mwisho. Lakini kabla ya hapo, al-imanu bialamati saa, kuamini alama za kiyama ni katika kuiamini siku ya mwisho. Kuna alama za kiyama, bimaana kukurubia kwa kiyama, kuna alama ndogo ndogo na kuna alama kubwa kubwa. Bilmunasaba, miongoni mwa alama zilizotajwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kathratu zalazil, kukithiri matetemeko ni miongoni mwa alama za kiyama. Kwa hiyo kuamini alama za kiyama kubwa na ndogo ni sehemu katika kuiamini siku ya mwisho. Ni juzi tu Syria na Uturuki palitokea tetemeko kubwa na kuleta athari kubwa kadhalika. Tunawaombea ndugu zetu katika khairi na katika iman, Allah awafariji, awaondolee dhiki, awaletee faraja, awafanyie wepesi kwenye mambo yao. Panapotokea vitu kama hivi, wasemaji wanakuwa wengi na kila mmoja anataka awahi kusema, na kuna audio zimesambaa, jamani, panapotokea zilzal kama hivi basi unatakiwa usome dua hii, unatakiwa ufanye hiki, unatakiwa ufanye kile, ili mradi tu mtu anataka awahi kwamba yeye ndo wa kwanza kusikika. Sawa, wahi, lakini wahi kwa mujibu wa maelekezo ya sheria na mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kihistoria, tetemeko halijawahi kuripotiwa wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwenye historia ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwenye maisha yake hapajaripotiwa kutokea tetemeko. Tarikhi inaonyesha tetemeko la kwanza lilitokea wakati wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Na kama alivyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala, panapotokea tetemeko katika malengo ni Allah azza wa jalla kuwahofisha waja wake na kuwazindua juu ya uwepo wake na ukubwa wake, na kwamba dunia si lolote si chochote. Tetemeko la muda mfupi tu utaambiwa lina kasi ya kiasi hiki sijui, lakini maafa yanayotokea ni maafa ya kustaajabisha. Ili tetemeko la Uturuki limedumu kwa muda gani? Siku nzima? Sio siku nzima. Muda gani? Dakika ngapi? Dakika 4. Anyway, muda mfupi, lakini maafa yaliyotokea ni maafa makubwa mno. Kwa hiyo kama ambavyo panapotokea kushikwa kwa mwezi au kwa jua, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, inna ash-shamsa wal qamara ayatan min ayati llah la yankasifani limauti ahadin au lihayatihi. Jua na mwezi ni alama mbili katika alama zinazoonyesha uwepo wa Allah. Halishikwi mojawapo eti kwa kifo cha fulani au kwa uhai wa fulani, bali Allah huyafanya hayo kwa ajili ya kuwahofisha waja wake. Kadhalika wanachuoni wakasema kama ambavyo kwenye kushikwa kwa mwezi na jua Allah anawahofisha waja wake, kadhalika kwenye matetemeko ya ardhi Allah anawahofisha waja wake. Je, tetemeko ni adhabu ambayo Allah anawaadhibu watu fulani? Hapana. Inawezekana wapo watakaoadhibiwa kwa tetemeko, lakini sio kanuni kwamba kila palipotokea tetemeko basi ni adhabu hiyo Allah anawaadhibu watu hao. Inawezekana ikawa ni adhabu, lakini si kanuni kwamba hiyo ni adhabu inayoonyesha kwamba Allah hawapendi hawa watu, hawa watu wanimchukiza Allah azza wa jalla. Inawezekana ikawa hivyo, lakini si kanuni ya moja kwa moja. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Taib, wale waliokufa miongoni mwa Waislamu kwenye matetemeko, je, nao ni mashahidi? Wale waliokufa kwa kuangukiwa na nyumba, hawa ni mashahidi kwa mantiki hiyo. Hata kama ingekuwa si kwa tetemeko, aliyekufa kwa kuangukiwa na nyumba huyo ni shahidi, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wakati anataja idadi ya mashahidi katika umma huu, aliwauliza watu wake, yani bimaana masahaba zake, ma ta'udduna shahida fikum, shahidi ni nani miongoni mwenu? Yeye ni nani mnajua kuwa huyu ni shahidi? Wakasema aliyekufa katika vita ndiyo shahidi. Bwana Mtume akasema idhan shuhadau ummati la qalil, kama ni hivyo mashahidi katika umma wangu watakuwa ni wachache sana. Bimaana si waliokufa tu katika vita ndiyo mashahidi, kuna wengine pia ni mashahidi. Kwa hiyo katika kuwataja akataja wasahibul hadmi shahid, na yule aliyeangukiwa na nyumba pia ni shahidi. Kwa hiyo katika matetemeko nyumba zinaanguka na zimeanguka, na kuna watu wamegubikwa na kifusi ikawa ni sababu ya kupoteza maisha yao. Waislamu miongoni mwao tunaweza kusema kwamba hawa Ni mashahidi. Je, kuna dua maalum kwamba hii ni dua ya zilzali? Ikiwa zilzali inatokea tunatakiwa tuombe dua hiyo, au baada tuombe dua hiyo? Taban, ikiwa zilzali Allah anaileta ikiwa ni pamoja na kuwahofisha waja wake, bimaana panapotokea mambo ya mfano huo kiujumla, katika mazingatio ni pamoja na watu kutubia, kurudi kwa Allah azza wa jalla, kumwomba Allah azza wa jalla maghfira, kumwomba Allah azza wa jalla msamaha, kukithirisha kufanya khairi kwa ujumla. Na hii ni kanuni ya ujumla. Panapotokea kitu cha kukuzindua, labda umeghafilika, unapokwenda sipo, Allah yupo, ana uwezo wa kufanya hivi na hivi, ili uwe umezinduka, ni urudi katika mstari wa sawa. Kwa hiyo hii ni kanuni ya ujumla, na wala hakuna dua maalum kwamba hii inasemwa wakati wa zilzal, haisemi wakati mwingine wowote, kama vile dua ya mvua, Allahumma sayyiban nafi'a, au mutirna bi fadlillahi, baada ya mvua kumalizika. Kwenye zilzal hilo halipo. Dua zinazotajwa ni zile dua ambazo Muislamu anatakiwa aombe kwa ujumla, katika maana ya kumuomba Allah msamaha na kujikurubisha zaidi kwa Allah azza wa jalla na kufanya khairi zaidi kwa ujumla. Kwa hiyo katika kuiamini siku ya mwisho, al-imanu bialamati saa as-sughra wal-kubra, ni kuamini alama za kiyama kubwa na ndogo. Kadhalika katika kuiamini siku ya mwisho, al-imanu bil ba'th, ni pamoja na kuamini kwamba tutafufuliwa. Na hili kwa Uislamu wala halina shaka. Kila Muislamu anaamini kuwa tutafufuliwa, labda yule ambaye yuko mazingira ya mbali kiasi ya kwamba elimu katika hali ya kawaida haimfikii, lakini kwenye mazingira ambayo tunasikia alif ba, takriban kila Muislamu kama anavyoamini kuna kufa, anaamini kadhalika kuna kufufuliwa. Lakini kuamini kuna kufufuliwa hakukusaidii kama hujajiandaa kwa ajili ya hiyo siku ya kufufuliwa. Na katika maandalizi ni pamoja na kuwaidhika na waadhi uliopo ndani ya Qur'an na kwenye maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Dhalika yu'adhu bihi, kwa waadhi huu anawaidhiwa man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote ambaye miongoni mwenu anamwamini Allah azza wa jalla na kuiamini siku ya mwisho. Hakika yule ambaye anawaidhika na waadhi wa Qur'an, hii ni miongoni mwa alama kwamba huyu kweli anamwamini Allah azza wa jalla na anaiamini siku ya mwisho. Dhalikum, kufanya hivyo kwenu, bi maana kufuata sheria ya Allah. Dhalikum, kufanya hivyo, kufuata sheria ya Allah kwa kutekeleza haya maagizo. Azka lakum, ni kheri kwenu nyinyi. Wa atharu, na ni takaso kubwa kwenu. Yani wali kukubali kumuozesha binti anayemsimamia baada ya kuwa amekuja kuposwa na mwanamume aliyewahi kumwacha talaka moja au mbili. Wali kukubali kuifungisha ndoa upya baada ya kuwa wanandoa wameridhiana, idha taradau bainahum bilma'ruf, baada ya kuwa wanandoa wameridhiana. Dhalikum, kufanya hivyo, kufuata agizo la Allah katika nukta hii, azka lakum bimaana khairul lakum, ni khairi kwenu. Wa atharu, na ni takaso zaidi, yani atharu liqulubikum, hii itatakasa zaidi nyoyo zenu. Wanasema ahlul ilmi, kusudio la Allah azza wa jalla katika nukta hii ni mambo mawili. Jambo la kwanza linahusiana na walii, jambo la pili linahusiana na hawa wanaotaka kuoana ambao tayari wamesha ridhiana. Japo mlengo mkubwa hapa nani? Ni walii. Dhalikum azka lakum wa athhar. Anasema Imam al-Baghawi alayhi rahmatullahi ta'ala, ay wa atharu liqulubikum min ar-ribati, hii kwa mawalii itakuwa ni takaso kubwa kwa nyoyo zao kutokana na mashaka na wasiwasi. Kwa nini?
Wadhalika annahu idha kana fi nafsi kulli wahidin minhuma alaqatu hubbin, hii ni kwa sababu hawa wawili ambao wanataka kuoana, ikiwa tayari pashaingia kupendana baina yao, lam yu'man an yatajawaza dhalika ila ghairi ma ahalla Allahu lahuma, sio salama sana, huenda wakavuka mipaka wakafanya kile ambacho Allah azza wa jalla hajakihalalisha. Qala walam yu'man min al-awliya, na pia itakuwa si salama kwa mawalii. Inawezekana kwa mawalii an yasbiqa ila qulubihim minhuma ma la'allahuma an yakuna bari'ain min dhalika fayathamun. Huenda pia kwa mawalii wakatia wasiwasi kwamba amependana, inawezekana wameshaanza kutembea, na inawezekana wala hawajaanza kutembea, lakini inaleta wasiwasi katika moyo wa walii kwamba huyu mwanamke anaonekana kamkubali yule bwana, sijekawa ameanza mahusiano. Kwa hiyo hizi dhana mbaya ambazo wali anaweza kumdhania binti yake au anaweza kumdhania yule aliyekuja kumposa binti yake, kwa nini hizo dhana zinatokea? Ni kwa sababu ya kukataa. Kwa hiyo Allah anasema mkitekeleza agizo la Allah, dhalikum azka lakum wa athhar, hiyo itakuwa ni kheri kwenu na ni takaso kwenu. Maana hamtakuwa na muda wa kuwadhania dhana njema hawa mnaotaka kuwaozesha, maana tayari mmeshawaozesha. Lakini dhalikum azka lakum wa athhar, hii pia ni kheri na ni takaso kwa hawa wanaotaka kuoana, ili wasiweze kuingia katika uchafu. Maana hili ni jambo ambalo linatokea wawili wanapopendana wakaridhiana, alafu wakazuiwa kuoana, kinachotarajiwa ni madhara wala sio manufaa. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akasema, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, anapokujieni mwanamme ambaye dini yake na tabia zake ni nzuri za kuridhisha, fazawijuhu, muozesheni. Illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid, msipofanya itatokea fitna katika ardhi hii na ufisadi mkubwa. Miongoni mwa fitna na ufisadi ni hawa watu kuanza mahusiano kabla ya kuozeshwa. Kwa hiyo huko Mtume anasema hivyo, na hapa Allah anatuambiaje? Dhalikum azka lakum wa athhar, kwa sababu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid. Na haya yanatokea katika hali ya kawaida. Mara nyingine anakuja kuposa mtu, baba anakataa, na binti alishampenda kijana wa watu, na kijana hana aibu yoyote, si katika dini wala katika tabia, lakini maamuzi tu ya wali kwamba sikuozeshi, huna sifa, hustahiki. Mwisho wa siku inawezekana wakaanza mahusiano ya haram, ujauzito ukatokea na mtoto akapatikana, ikawa ni aibu kwa binti, ni aibu kadhalika kwa familia. Ndio maana ukiangalia desturi tangu zama na zama, binti akishabaleghe na akaonekana anahitajio la kuolewa, anaozeshwa hata kama ataendelea kuishi kwao. Sababu katika aibu zilizokuwa zinaogopwa wakati huo ni binti kuja na mtoto kabla ya kuolewa. Hivi mnafikiri kwa nini Waarabu walikuwa wanawazika watoto wa kike? Kwa nini? Wala hawakuwa na dini wakati ule, na hicho anachokifanya pia sio dini. Lakini kwa nini walifikia maamuzi ya ajabu? Khashyata al-ari wal-aib, kuogopa aibu kwamba leo binti yuko kwako hajaolewa na kujia na mtoto. Kwao ilikuwa ni aibu kubwa sana sana sana. Na katika maisha ya sasa, nasalullah salama, Allah tunusuru na atustiri katika vizazi vyetu. Lakini kama vile jamii zimekaribia kuwafikiana kwamba kuwa na mahusiano kabla ya ndoa jambo la kawaida, mara nyingine kupata watoto kabla ya ndoa jambo la kawaida tu, maadamu mna mipango ya kuoana. Hakika jamii ya namna hii ni jamii ambayo inakwenda kuteketea na kupoteza misingi ya maadili. Kuna vitu Akili tu za kibinadamu huwa zinakataa hata kama hazina dini, kwa sababu Allah amemuumba mwanadamu katika upekee kwenye tabia ambazo kimaumbile hafanani na mnyama. Mwanadamu ameumbwa katika tabia ya kuchukia mabaya na kupenda mazuri, ana dini hana dini. Na haya ndiyo maelekezo ya Uislamu. Ndio maana tunaambiwa kullu mauludin yuladu ala alfitra. Na wanasema lao mtu atazaliwa akawekwe maporini huko asikutane na watu, huyu siku tukimleta mjini atakuwa katika asli ya tauhid. Anayeharibika ni yule ambaye anazungukwa na watu. Dhalikum azka lakum wa athhar. Kwa hiyo hawa mabwana walikuwa wanawazika mabinti zao. Kuzika si halali. Wanachoogopa nini? Wanachoogopa ni aibu ya kuletewa mtoto. Sasa kama hawa hawakuwa na dini, walikuwa na vitu vya ajabu ajabu, lakini hili walikuwa wanalitambua. Ijekuwa zama hizi za sayansi na teknolojia, maisha yamebadilika, yamekuwa ya ajabu kushinda maisha ya wanyama. Imekuja kwenye hadithi ya Amr ibn Maimun. Amr ibn Maimun, hadithi imekuja kwenye Sahihu al-Bukhari, ni katika hadithi za ajabu sana. Katika wanyama ambao hawana adabu ni hawa jamii ya tumbili, tumbili hawa, nyani nyani hawa. Hawa nyama hawana adabu sana. Kwa wale ambao wanapita pita huko maporini, matua gaidi wanajua. Inawezekana mbele ya watu wanafanya vitu vyao. Lakini tunaelezwa kwenye hadithi ya Amr ibn Maimun ambayo yuko katika Sahihu al-Bukhari. Anasema yeye kabla hajaslimu alishawahi kuona nyani, wamemzunguka nyani, wanampiga mawe mpaka akafa kwa sababu amezini. Nyani, nyani, nyani. Wamemzunguka nyani mwenzao, wakamtwanga wakamtwanga mpaka akafa. Kwa nini? Kwa sababu kafanya zinaa. Nyani. Sasa leo zinaa inatetewa. Watu wazae watakavyozaa, madamu tu wameelewana, madamu tu wameafikiana. Jamani, huu umma unakwenda wapi? Hivi hakuna hata aibu kibinadamu? Hayo si maisha ambayo Muislamu anatakiwa kuyaishi. Dhalikum azka lakum wa athhar, kufanya hivyo, kufuata sheria ya Allah na mawalii, kufuata agizo la Allah ndiyo kheri zaidi kwao na ndiyo takaso zaidi kwao. Hawataingia katika ubaya wa kuwadhania hao wanaotaka kuoana kwamba labda wameanza kutembea nje ya ndoa, lakini pia hao wanaotaka kuoana, dhalikum azka lakum wa athhar, kwa sababu wataanza maisha yao wakiwa tayari wako kwenye mahusiano ya halali. Kisha Allah azza wa jalla anatuambia wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, na Allah anajua nani hamjui. Allah anajua nani hamjui. Nini maana ya haya maneno? Hivi sisi hatujui kabisa jamani? Hii tunajua tu kidogo, lakini wama utitum min alilmi illa qalila. Lakini hapa Allah anasema hatujui kabisa, yani wallahu ya'lam, Allah yeye anajua, elimu yake imetimia na imekamilika. Wa antum la ta'lamuna, na nyinyi hamjui. Bimaana elimu ya binadamu ukilinganisha na elimu ya Allah ni hamna kitu. Sawa sawa. Elimu ulionayo wewe binadamu ukilinganisha na elimu ya Allah hamna kitu. Lakini Allah pia akalisema hili ili tusalimu amri kwenye maelekezo yake, kwa sababu yeye anajua, na maana ya kujua, anajua chenye kheri nasi na anajua kile ambacho hakitufai. Lakini pia hapa tunafunzwa kwamba Allah siku zote anapotuelekeza tufanye jambo, hata kama akili zetu zinakataa, basi wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Madamu linatoka kwa Allah, basi wewe fuata, na lazima litakuwa lina kheri na wewe. Tunaikumbuka maneno ya Allah azza wa jalla, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Alafu aya inamalizikaje?
Hivyo hivyo. Allah anajua na nyinyi hamjui. Hapa pia imekuja hivyo hivyo. Dhalikum azka lakum wa athhar wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Hakika yoyote ambaye alisalimu amri kwenye maagizo ya Allah, hata pale alipoona akili yake inakataa, hajawahi kujuta. Lakini yule ambaye alijifanya mjuaji zaidi akaenda kinyume na maagizo ya Allah, lazima atajuta, ima hivi sasa au baadaye. Na dunia nzima hivi sasa iko kwenye majuto, pamoja na kuwa haitamki. Na siri kubwa ni kuacha maagizo ya Allah azza wa jalla. Jamani, huu mmomonyoko wa maadili huu haulindwi na CCTV kamera, haulindwi na bunduki huu, wala usalama wa taifa. Huu unalindwa na imani iliyopo katika nini? Katika moyo. Hivi unajua inawezekana umempa mtu kazi ya kumlinda mwizi, kumbe yeye ndio mwizi bwana. Inatokea kabisa. Yaani chukua bunduki, linda hapa mwizi asiibe, kumbe yeye ulimpa bunduki ndio mwizi. Lakini kama amelelewa katika maisha ya maadili na kumwogopa Allah azza wa jalla, huyu hata kama hapana CCTV kamera, anajua tu Allah ananiona. Hata kama hakuna mlinzi anayemuona, anajua kuwa Allah anamuona. Hivi sasa kilio kikubwa katika taifa ni mmomonyoko wa maadili. Kila uchao taarifa, hela zimeibiwa, hela zimepigwa, miradi imesimama, imekuwa hivi, imekuwa vile. Jamani, kwa nini hawa si wasomi? Au waliopewa majukumu na wanaokabidhiwa hizo pesa si wasomi? Nini wamekosa? Maadili ndo hamna. Na tupige kelele tutakavyopiga, unatoa mwizi huyu unaweka mwizi mwingine. Lakini watu wakilelewa katika maadili, kumjua Allah, kumuogopa Allah, hakika kila kitu kitakwenda vizuri. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliwekeza katika kujenga watu kushinda alivyowekeza katika kujenga vitu. Na ukiwekeza kwenye watu, hao watu watakuja kujenga hivyo vitu. Yani wekeza katika mfumo, alafu ukiwa na watu wabovu watauharibu huo mfumo, watakuibia. Kwa hiyo rasilimali kubwa siku zote huwa ni watu kabla ya rasilimali vitu. Maana hawa rasilimali watu ndio watakao kutengeneza rasilimali vitu. Jamani, imani hata kama sio ya sawa, mara nyingine husaidia kumsoti mtu. Hata kama sio ya sawa, mara nyingine husaidia kumtengeneza mtu. Kwa hiyo wakati tunayajadili haya mambo ya kutengeneza jamii bora, watu bora, yani tukitoa imani hamnaga watu bora hapo. Tukitoa imani hamna watu bora. Hivi sasa ukiangalia mwelekeo, mtaniwia radhi kwenye hili, inaonekana ukilinganisha Tanzania bara na Zanzibar, wapi kuna waaminifu zaidi? Hebu niambieni nyinyi. Zanzibar. Kwa nini mnafikiri? Maadili, kwa sababu wamepata malezi ya imani. Japo na wao siku hizi wameanza kuvamiwa, wanataka waharibiwe. Lakini katika hali ya kawaida wenzetu mashaallah, mimi niliwahi kutembea tembea kule bana. Yaani mpaka wewe mwenyewe unastaajabu. Kule kwa taarifa yenu, kuna mtu ana helmet hana pikipiki. Sasa mtaniuliza ya nini hiyo helmet? Ni kwa ajili ya kupandia pikipiki, na yeye hana pikipiki. Mtu anatoka nyumbani kwake asubuhi na helmet yake, anasimama barabarani. Pikipiki yoyote inayopita anasimamisha. Bwana, unaenda mjini? Naenda mjini. Na wewe unaenda huko, una helmet? Ninayo. Unavaa, unapakiwa, unaenda. Na kama huna helmet upati lift. Otherwise mwenye Vespa yake awe na helmet ngapi? Mbili. Na kuna mwingine hununua mbili. Hii moja ni kwa ajili ya lifti tu. Ana pikipiki yake, ana helmet hizi mbili. Amekutana na mtu njiani hana helmet, vaa hii, panda, twende. Nafikiri hilo mpaka leo ukienda lipo hilo. Mpaka leo. Labda liwe limeisha jana.
Lakini mpaka leo lipo. Sasa huu ni mfano kuonyesha hawa watu wamepata maadili ya kiimani, wamekuwa na hofu, wamekuwa wacha Mungu. Kwa hiyo ili tutengeneze kadhalika jamii ambayo tunataraji jamii itakayosimamia vitu vizuri, ni lazima tuwalee jamani hawa watu kiimani, iwe itakavyokuwa, ni lazima tuwalee kiimani. Na kila watu wana misimu yao ya malezi ya kiimani. Kila watu wana misimu yao. Yaani ukichukulia Wakristo wana misimu yao, Waislamu wana misimu yao. Katika misimu ya Waislamu kuleana kiimani ni pamoja na mwezi wa Ramadhani. Ndivyo ama sivyo? Ni pamoja na mwezi wa Ramadhani. Sasa leo mwezi wa Ramadhani, huyu mtoto bado anaenda shule, anakwenda kufundishwa ABC. Mwalimu bado anahangaika na kufundisha, hana muda wa kuswali, kusikiliza darsa wala kufanya chochote. Yeye ni kumjaza tu mwanafunzi, anamjaza, anamjaza, anamjaza. Mwisho wa siku huyu mwanafunzi anatoka hajajengwa, na mwalimu mwenyewe muda mrefu hajajengwa, inakuwa ni purukushani tu. Kwa hiyo hebu tuliangalie hili, kila jamii tuwape muda wao hata kwa uchache, wakajengane kiimani, ili tuwe na jamii bora kwa baadaye. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah anajua nanyi hamjui. Hivyo lazima tusalimu amri kwenye kufuata maagizo na miongozo ya Allah Azza wa Jalla, kwani yeye ndiye anayejua yale yenye kheri nasi. Aya hii ina faida kadhaa. Miongoni mwa hizo faida ni kumkataza walii kuzuia ndoa pale ambapo wanaotaka kuoana wameridhiana. Taban wameridhiana na mume ana sifa za kumuoa huyu mke. Wewe walii hutakiwi kuzuia inapofikia nukta hiyo. Kadhalika katika faida tunazozipata ni kwamba kuridhia ni sharti katika masharti ya kusihi kwa ndoa. Lazima mwanamke anayeolewa aridhie, pamoja na kuwa wewe walii upo na ndiye mwenye kuozesha, lakini kama anayeolewa hajaridhia, hiyo ndoa isifungwe. Kadhalika miongoni mwa faida tunazozipata katika aya hii, anna almuntafi'a biwa'dhi llah huwa almu'minu billahi wal yawmil akhir, anayenufaika na waadhi wa Allah ni yule anayemwamini Allah azza wa jalla na kuiamini siku ya mwisho. Kadhalika miongoni mwa faida, kufuata maelekezo ya Allah azza wa jalla ndiko kwenye kheri nasi. Kufuata maelekezo ya Allah azza wa jalla ndiko kwenye kheri nasi. Faida ya mwisho, umumu ilmi llahi azza wa jalla, upana wa elimu ya Allah azza wa jalla. Allah anayajua mengi ambayo sisi hatuyajui, na elimu ya Allah azza wa jalla haifanani na elimu ya yoyote katika waja wa Allah azza wa jalla. Wanadamu wasome watakavyosoma, wabobee watakavyobobea, hakika elimu yao ni ndogo kiasi cha kuchukua sindano na kuitumbukiza kwenye bahari. Ukiitoa yale maji yaliyobaki kwenye sindano kutoka kwenye bahari, ndio mfano wa elimu ya mwanadamu ukilinganisha na elimu ya Allah. Yani kama vile elimu ya Allah ni haya maji ya bahari, na elimu ya mwanadamu ni hii sindano unayoitumbukiza alafu unaitoa. Yale maji yaliyogandaganda kwenye sindano yanaweza kweli kulinganishwa na maji yaliyobaki kwenye bahari? Hakuna namna yoyote ya kulinganisha, hakuna hisabu yoyote ambayo inakubali. Sasa elimu ya mwanadamu ni ndogo sana ukilinganisha na elimu ya Allah. Kwa hiyo ni lazima tusalimu amri katika maagizo ya Allah, maana yeye anayajua yenye kheri nasi na anayajua ambayo si mazuri kwetu. Wa idha talaqtumun nisaa, na mnapowataliki wanawake talaka ya kwanza au ya pili, fabalaghna ajalahunna, wakafika ukomo wa eda zao, fala ta'dhuluhunna, msiwazuie hao wanawake, nyinyi mawalie, msiwazuie hao wanawake an yankihna azwajahunna, kuolewa na waume zao, idha taradau bainahum bilma'ruf, pale watakaporidhiana baina yao kwa wema. Dhalika yu'adhu bihi, wadhi huu anawaidhiwa kwa wadhi huu, man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye miongoni mwenu anamwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho. Dhalikum azka lakum wa athhar, kufanya hivyo ndiyo bora zaidi kwenu na ndiyo takaso zaidi kwenu.
Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, na Allah anajua zaidi nanyi hamjui. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.